Mbili usiku masaa ya Afrika Mashariki. Hujambo popote pale ulipo, karibu kwa taarifa tulizokuandalia hii leo, ikiwa ni tarehe 19 mwezi Julai mwaka 2025. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Kutokana na utovu wa visa vya usalama vinavyoendelea kushuhudiwa mjini Kakamega, mwakilishi wadi wa eneo la Miahalo Modesta Auka sasa amelitaka bunge la kitaifa kuhakikisha kuwa linapitisha mswada wa machifu kumiliki bunduki pamoja na kurejelea mswada wa wazee wa mitaa kupata marupurupu kila mwezi, akisema haya yatasaidia kufanikisha usalama nchini. Alizungumza haya katika eneo la Mahiakalo wakati wa kuwavisha wazee hao pamoja na wahudumu wa afya nyanjani maarufu CHPs sare rasmi za kazi. Haya yanajiri baada ya visa vya mauaji ya mabawabu kukithiri.
Ndiposa siku ya leo nimeweza kuwavalisha hawa wazee wa mtaa uniform vile mnawaona, na wako na chief wao na assistant chief wao ambao wanafanya kazi kwa pamoja.
Ukiangalia upande wa hospitali tulikuwa tunafanya kazi, hata bado tunafanya kazi na hawa CHP, lakini ameshawachukua saa hizi, sasa wanapata sabuni.
Tunatokanga na rungu kwa mkono, hatuna vitu za usalama za kutosha. Tunajaribu kung'ang'ana nao, nao wanakuja na panga.
Na tunashukuru serikali kwa sababu tunajua iko na mikakati. Hivi karibuni chief atakuwa na askari wake.
Na familia ya marehemu Fred Wanjala, mlinzi wa usalama wa Kenya Power aliyeuawa kwa kupigwa risasi tarehe 25 mwezi Juni mwaka huu wakati wa maandamano ya kitaifa ya kuadhimisha mwaka mmoja wa maandamano ya Gen Z, imetoa wito kwa mwajiri wake kuwalipa fidia kabla ya mazishi kufanyika. Mjane wa marehemu pamoja na familia hiyo waliandamana hadi makao makuu ya kampuni ya Hatari jijini Nairobi wakishinikiza kulipwa fidia, wakieleza kuwa mpendwa wao aliuawa akiwa kazini katika jengo la Stima Plaza. Wakiwa wameandamana na katibu mkuu wa chama cha walinzi wa kibinafsi Isaac Andabwa. Familia iliwaambia wanahabari kuwa tangu tukio hilo kufanyika, kampuni ya Hatari haijachukua hatua yoyote kusaidia katika mipango ya mazishi ya marehemu hata baada ya kuitikia kugharamia mazishi.
Nikikuja hapa nazungushwa, naambiwa sijui leta nini barua ya postmortem, leta death certificate, sijui budget, sijui nani atume budget. Zikatumwa, wakakuja wakanyamaza. Ukipiga simu washiki. Yeye ndiye alikuwa kila kitu yangu, tegemeo la maisha yangu. Alikuwa ananiambia nikae kwa nyumba, nisifanye kazi yoyote. Sasa venye amekufa, watoto wangu watasoma aje?
Nataka familia ingie huku ndani, watuambie wanabeba mizigo yote ya marehemu, si ndio? Mambo ya coffin, mambo ya burial na compensation, kwa sababu alikuwa kazini. Amekufa akifanya kazi while on duty. Yeye hakuwa anafanya demonstrations. Mimi ndio nimesimamisha mambo ya burial na chief kule Trans Nzoia, kwa sababu lazima haki ifanye nini?
Na mtazamaji, taarifa hiyo ni ya kusikitisha sana na tunatumai ya kwamba familia ya mwenda zake Fred itapata haki. Tukisonga mbele ni kwamba wazazi wa watoto katika shule ya msingi ya Nyataragi katika kaunti ya Kiambu wameandamana wakilalamikia usimamizi duni wa shule hiyo. Kwa mujibu wa wazazi hao, baadhi ya walimu wanafika shuleni wakiwa wamelewa, hali ambayo wanasema inachangia pakubwa kushuka kwa viwango vya masomo shuleni humo. Wazazi hao sasa wanataka Wizara ya Elimu kuingilia kati na kutoa suluhu la kudumu kwa matatizo hayo.
Fred, I'm telling you, kama mwalimu hayuko kwa shule ako J2. Ye mwalimu wetu tunampenda, lakini sasa yeye ni vile maji yakimwagika hayazoreki. So shida yake ni anakunywa pombe sana.
Anakuja anakunywa, watoto wanamuona akiwa mlevi, hata akiwa kwa barabara, hata gari yake inaenda kwa mtaro akiwa mlevi, watoto wa shule wanamuona. Sasa hana mfano mwema kwa watoto.
Kwa sababu hata akienda hiyo shule ingine bado atakunywa. Wale walimu wenye wako huko bado watalalamika. Apewe aende akalale. Akalale akikunywa huko, ndio hata kama alikuwa na watoto, hata hao watoto nayo labda wanakunywa, ndio inafanya yeye anaendelea kiwango hiyo.
Watoto wameshuka kutoka idadi ya 700 hadi 100. Na kwa hivyo ikasababisha madarasa yengine yakuwe yamefungwa. Na wazazi huwa hawaitwi mkutano.
Na tunaona rasilimali za shule zinatumika vibaya. Unapata miti inauzwa, hatujui pesa mahali inaenda, pesa mingi tunaitishwa, lakini hatujui mahali zinaenda.
Na mtazamaji, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amesisitiza kwamba upinzani hautakubali kuwa na mazungumzo yoyote na serikali na badala yake akaitaka serikali kutimiza masuala yote ambayo yaliibuliwa na vijana wa Gen Z. Aidha, Kalonzo amesema kwamba mikutano na mazungumzo yanayopendekezwa na kinara wa ODM Raila Odinga hayana msingi wowote. Vile vile ameendeleza shutuma dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza kufuatia matamshi ya viongozi wa serikali akiwemo Rais William Ruto kwamba vijana wapigwe risasi, akisema kwamba mauaji ya vijana zaidi ya 40 wakati wa maandamano ya Sabasaba na maandamano ya awali ni ukiukaji wa haki za kibinadamu ambao unafaa kukataliwa vikali.
My friend Raila alisema, oh, tufanye na intergenerational dialogue. Hawa watoto don't want dialogue. They want to get university education and the proper funding. They want to get the highest learning institution. They want to be able to, those of them in lower cadres, they want free primary, which Kibaki and us tuliwapatia. And we want also free secondary education. Watoto wasome, umaskini tumalize. Kenyans, let's all get up and say no. Yeye amesema enough is enough, na akasema watoto wapigwe miguu risasi. Hakuna rais mwingine, even the worst dictators have been able to make that proclamation. Ati watu wapigwe miguu risasi, waende hospitali, na hiyo hospitali yenyewe haifanyi kazi.
Na mtazamaji, michezoni ni kwamba shirikisho la mchezo wa vikapu ya NBA barani Afrika na shirikisho kutoka Ufaransa ya maendeleo maarufu kama AFD limekamilisha ujenzi wa kambi maalum ya kukuza mchezo huo katika chuo cha mafunzo jijini Nairobi. Kambi hiyo ya Kenya Academy of Sports ilihusisha zaidi ya wachezaji 300 wakiwemo wavulana na wasichana ambao walicheza mechi kadhaa za kujipima nguvu. Hafla hiyo ambayo inaitwa Beyond Experience iliadhimisha mwaka mmoja tangu kuanzishwa na ilikuwa inalenga wachezaji wenye umri kati ya miaka 9 na 17. Ilijumuisha jumla ya shule 48 jijini Nairobi.
It is very nice. For me, basketball is more than just a game. It's something that makes me feel happy. I find my identity in basketball. I really enjoy basketball.
10 women and 10 men. And these 20 coaches have been able to train a lot of kids, not only on basketball, but also on social skills and helping them to become even better children at school.
It is helping us at reach, promote the game of basketball across the country, and we hope that soon Kenya will be leading other countries in the game of basketball.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo natia kikomo kwa taarifa zetu tulizokuandalia usiku wa leo. Tukutane kesho kwa makala ya wikendi. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Usiku mwema.